Nasikia wa. Oh, hello guys, welcome back to my YouTube channel. Subscribe kama huja subscribe, ndashukuru sana. Kindly tafadhali comment na like. So, sasa napigia manzi fulani anaitwa Hilda huku Nairobi. Nisikia atasemaje. Tut. By then niko Nairobi, base fulani inaitwa Njiru. Kuja huku lini? Juzi juzi tu. Alafu nirudi Mombasa. Ama namba Kamoro. Yawa, Hilda shika simu. Tut. Ni chai. Shika simu. Amenipiga nyongo character development ya kwanza. Acha ningoje ya pili. Sikia atasemaje. Mpigie manzi ya Tabaa. Hilda, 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 Hilda. Character development ya ye ama concession. Amenipiga nyongolo. Simu yake haijaingia man. Kodaro. Chonchokoze Tabaa. It's a sense ya lunch. 0792 51 85. Hey. Uninja fulani alichongwa Tabaa. Pingu za maisha, pingu za maisha.
Sema bro.
Semaje bro?
Poa sana.
Uko?
Uko aje?
Mimi niko fiti man.
Pia mimi niko fiti.
Kwani Sunday ulikuwa wapi?
Sunday nilikuwa umo.
Ulikuwa umo?
Eh.
Oh, sawa sawa basi.
Kulikuwa na hangout ya Northern na Eastern Bloc, mimi nikaitwa.
Oh, ndo ukaenda huko?
Mm.
Ni sawa. Mimi niko na maswali man.
Hmm?
Niko na maswali kadhaa man.
Za?
Na shoot YouTube video sahi.
Oh, kama
Sasa niko na swali kaa 5 6 hivi.
Oh, niulize.
So Ya kwanza ni riddle. Riddle nitakuuliza riddle kaa mbili. Alafu ya pili nikuulize mentor wako hii maisha huko wa nani. Alafu nikuulize achievement yako ya 2022 ilikuwa nini. Alafu nikuulize kitu negative yenye ilikuhappenia ama uli experience ama lesson ulilearn 2022 ilikuwa nini. Alafu general advice ya unaweza patia ninja yoyote huko nje.
Hebu umesema kuna swali umeuliza hapo mentor kama mtu tu na look up to mtu mwenye si kaanga tukibonga.
Mwenye tu una look up to, si lazima ikuwe mtu tu yoyote mwenye we look up to, kitu kaa hiyo.
Oh. Sawa.
So riddle ya kwanza. Aya, I go in dry and I come out wet. I get strong and stronger the more I stay in. Who am I?
Hiyo riddle ni ngumu. Ni biblical au?
Haiko biblical, si biblical.
Penis.
Fikiria, fikiria, tafuta, tafuta.
Sio.
Umesema?
Penis.
Ah, wapi? Usherati. We!
Well, wow. I go in dry.
I come out wet.
I get stronger and stronger the more I stay in. Lakini penis pia inaweza, si ndio? Jibu niko nayo si hiyo, lakini yenye natafuta si hiyo. Endelea kutafuta tafuta.
Wow. I become stronger and strong. You become stronger and stronger ukitoka.
Ah, the more I stay in. Eh. Okay, clue. Unaitumianga kila almost okay. Unaweza kuwa unaitumianga kila asubuhi.
Toothbrush.
Hapana. Inaanza na T na inaisha na G.
Inaisha na?
Na G.
Na G.
Eh. G ya green. Ama hiyo si G, sio G, G ya green eh.
Oh. Oh, tongue.
Ah, wapi? Haya, nikupatia jibu.
Ngoja kidogo.
Unaitumianga. Haya, sawa.
Oh, tongue.
Ah, wapi? Unaitumianga kwa chai.
Oh, teaspoon. Tea bag.
Tea bag, tea bag.
Hiyo ni kali. We.
Ni tea bag. So I go in dry, come out wet, I get stronger and stronger the more I stay in tea bag. Umesikia?
Hiyo ni kali.
Usherati, mnafikiria mapeni usiku nje.
Unajua ni juu umeuliza time ya super gonorrhea bana. Watu wanagonjeka.
Ah, Nairobi mtanimaliza. Eh.
Tea bag. Alafu
Haya, riddle ya pili. What has a head and a tail but no body?
What has a head and a tail but no body?
Eh.
A snake.
Ah, wapi?
It has a head and a tail but no body.
Eh. Na vile unapenda futa, wanaitumianga kwa football. Mechi ikianza.
Oh. Oh. Oh, nimejua.
Ni nini?
Nini coin?
Ah, thank you. Thank you, thank you. Ah, juzi Chelsea tumechapana manze, nasikia fiti aje.
Hadi mimi bana, imenitoa stress.
Bana, nilikuwa najua nakuja huku kuvamiwa, lakini wapi? Walisikia tumeshinda wakatulia.
Unajua kitu inanibamba, klabu ina change, watu watauzwa. Watu tu wanabaiwa ndo wanabaki. Hadi Joao Felix tutalipa 75 atabaki. So hiyo inamaanisha next season attack itabaki tu watu tu wanakaa kuenda, kama mtu ana contract ya kutoka 27 kupanda na left.
Vile inafaa.
So lakini tu nini tu change hiyo squad.
Inafaa tubadilishe man.
Juu tuko na shida.
Hawasisikie tunasema hivyo, wakisikia tunasema hivyo wataanza violence mingi. Kwanza Rama.
Lakini tuko tu sawa sisi. Unajua si uzuri pesa tuko nayo.
Ah, pesa otasi. Haya, sawa sawa. Tuende kwa hii swali ya pili. Okay, so kwa life mentor wako uko nani? Kwa hii life yenye tuko.
Kwa mentor wangu, role model wangu ni Lionel Messi.
Oh, Lionel Messi. Hey, kwa nini umeenda tu Lionel Messi?
Because according to him and according to his lifestyle amepitia challenges mingi. Kwanza hii height yake si ya ball. Alikuwa na growth deficiency. Apart from growth deficiency, aliingia team yenye ilikuwa star studded. So watu wa expect a breakthrough na aka breakthrough. Alafu always anakuanga humble. Atakaa Abashir anachukuanga pressure ya country yake for all that time na finally ameachieve vitu. Sasa no wonder. Alafu role model wangu kanisa au tu kwa hii dunia ni best yangu, best friend wangu bana, kwa maboy homie bana.
Mgani huyo?
Ian Duncan Ayemba.
Wa, yaani umeamua tu tusema zote tatu.
Bana, huyu kijana Otieno. Bana, he's the one friend who's had my back since nikuwe mdogo. Huyu ndo mtu mwenye Najua anaweza enda to war for me. Alafu ni yule mtu mwenye amenifunza in this life, don't do things because people are doing them. Do something that pleases you and always make sure you build yourself. Juu unamuona sahii ako na vitu zake, anapiga biashara na ni youth tunatoshana. Mi ni mzee kumshinda na mwezi kadhaa, lakini ananisaidianga kupush because he's always mature and he's always upfront in whatever he does and anapushingi kwa hiyo limit. So huo ni mtu mwenye nikiwa straight wataniambia, "Bro, hii ni mbaya," na ajai sugarcoat, ananiambianga hii ni mbaya. Vitu zingine ananiambia, "Bro, enda ufikirie, lakini usifanye juu watu wamesema, uifanye ukikuwa sawa." Now that's friendship bana. Huo ni kaa bro bana.
Anakwambianga tu kweli na nakupusha along hizo ma challenges zikicome through anakuja na kuhelp out.
Kutoka Huo sasa ndo bro bana.
Interesting. Hiyo ni poa man. Hiyo ni poa. Umeniambia anaitwa Ian Duncan.
Ian Duncan, Ian.
Namjua? Ni ule Ian Omoja, huyu mwenye anakujanga camp ama?
Huyo Ian kafupi.
Oh. Alikuwa huko sisi ni nini hii church ya Tao na I think nilimuona basi.
Si anakuanga CCU.
Oh, I think nilionana naye. By the way, niko Nairobi by the way. Nimeonana naye.
Najua umeniambia tu uko Nairobi, nikajua vile uliniuliza kasi kwa CCU nilijua uko naye.
Oh. Sa ndo basi inafaa basi nimtafute tafute pia nijue. Napenda watu kao. Naona nikanda mtafuta pole pole. Nimuone one.
Huo ni rafiki na nusu bana.
Sawa sawa. So okay, so since sasa tuko 2023 yako ilianza aje kwanza?
Ilianza poa, ilienda vibaya. Juzi niliibiwa.
Umeibiwa? Umeibiwa nini?
Nilipatana nao ma street boys wenye hutembeanga wengi.
Oh. Oh.
Saa moja akaanza kusema nini, hadi mzae ndo aliniokolea. Walikuwa nataka do, walingeenda na simu.
Oh, iza man.
Sasa hiyo uzuri sikuwa mi, unajua siekangi cash kwa nini, siekangi cash kwa M-Pesa au kwa cash, sitembeangi na cash cash, naekanga kwa M-Shwari, naeka kwa M-Pesa. So mtu hata akinipata anajua sina do.
Pole man. Pole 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 pole.
So
Hopefully utarecover man.
lakini January ilianza poa, niko positive, natafuta attachment, so nangoja portal ifanye niende attachment maybe from next week au next week but one. Hii mwaka nataka tu niende attachment na nijipush tu hii mwaka niende attachment, nikiweza hata pata casual job huko nitashukuru Mungu juu last year niligraduate, sasa inafanya deep, so nikiendelea na nifanye attachment nipate recommendation poa.
Interesting.
Naomba tu hii mwaka iende vizuri, dreams iende poa, nifanye kiasi nipate experience huku kadhaa, alafu sasa nianze kufikiria shughuli nyingine.
Amen man. Ita come through. Tume God ita come through. So 2022 ni achievement gani, kitu nini fiti ilikufanyikia ukasikia poa?
Niligraduate,
Congrats.
nikapatana na nika make marafiki wengi. Unajua mi hupendanga tu kumake mabeste, kujuana na watu.
Kabisa.
Alafu pia nikapatana na mtu mwenye anachanganya roho, anafurahisha roho. Lakini hiyo ni too much information, ngojeni harusi.
Tungoje harusi.
Lakini ni underwater.
Haina mambo, haina mambo. Haina mambo.
So haikuangi mambo mengi, lakini mi just pray tu vitu ziende poa. 2022 was not that bad.
Na kitu negative ili come through?
Eh?
Na kitu yenye negative, kitu lijilearn, au kitu lilearn negative kiplani.
Ni saa ingine nini, you might think that you're safe from just negativity, but hata ukuwe mzuri aje, everything will just humanity, you're prone to everything, so you always trust in God. Hata kama uko kwa shida au kitu ikufanyikie ukasirikiane, mpigane, una reconcile na una change tu mindset yako, unashukuru Mungu as long as uko alive. Your negativity is always around you, so it's the way you process the negativity and decide what energy you remove, you give out, because unaweza sink in negativity lakini you remove positive energy, change outlook ya watu wengine kwa maisha.
Hiyo ni kweli. Yeah. Asante man, asante man. Ah, swali ya mwisho ni advice gani unaweza patia ninja yoyote huku nje? Mtu yoyote tu. Manzi, boy.
Advice, mi the only advice naweza sema, live life the best version of you. Don't live life to impress people.
Oh, interesting.
Live life the best version of you. You do you. Kuna mtu tu ananiambianga, "You do you." Always do you. Once you do you, you'll never go wrong while you do you. But when you do others, you go wrong. But when you do you, hakuna kitu huenda ng'ambaa juu ni wewe. Na watu wata appreciate wewe. Unaweza kuwa na faults mingi lakini watu wata appreciate wewe.
Yeah, hiyo ni kweli. Asante man. Shukran sana man.
Ah, karibu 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 bro.
Umenisaidia. Hopefully kuna mtu tu fulani atalearn kwa hizo vitu kiasi kiasi tu umeongelelea hapo.
Hakuna shida, unatengeneza video ya YouTube?
Aya, ni content tu fulani imecome through nikafikiria kuifanya tu na hivi online kiplani.
Oh, hakuna issue bro. Uko aje lakini?
Ah, mimi na niko BA kusukuma tu. I think tutapatana Sunday. Juu Sato ni wedding ya nani? Yvonne. So tutapatana hiyo Sato kwa utatokea ama Sunday naenda kuja Umoja.
Sunday sioni nikienda Umoja. Wacha basi ndawacha nijipange nione kama nitakaa msatu.
Bado niko, so usipokuja hii Sunday, hiyo Sunday ingine I think bado nitakuwa tu around bado.
Oh, basi tunaweza patana.
Nitakaa hii Nairobi wiki kaa 3 ama 4 hivi alafu ndo nirudi huko kwetu.
Sasa basi tunaweza patana juu pia hiyo sato, hii Friday sitakuwa naenda all night pahali, so siko sure kaa sato ndaweza kukaa mumo.
Haina mambo. Tutaongea tu.
Lakini Sunday we tutabonga bro.
Haya.
Inshallah, gotea watu wanacheka kwa background.
Ilikuwa Ken ndo ameendaenda hivyo.
Oh, mgotee sana.
Ah, sawa sawa. Uko fiti? So thank you guys. Hopefully mmelearn kitu kutoka your conversation. Yeah, then subscribe to my channel. Nawaletea more and more and more. Si asanteni sana. Bye. Peace. Yeah. Messages, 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 messages. Oh, okay.